Siwezi kujua nilipata kwa wapi corona kwa sababu wakati huo nikiwa Ubelgiji, virusi vilikuwa tayari, yani virusi vya corona vilikuwa tayari ndani ya jamii. Lakini nilipokuwa kule ile jamii ilikuwa inaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo hata mimi nilipofika pale, ni mara ya kwanza niliuliza ambaye na tunajilindaje? Wakasema ndio okay, ni kunawa na nini na nini, lakini haikuwa vile sana. Kwa hiyo ukiniuliza nilipata wapi, siwezi kujua nilipata wapi. Kama saizi kwa level ya Tanzania tulipofika kwamba virusi vya corona viko tayari ndani ya jamii. Kwa hiyo saizi huwezi kuuliza mtu alipata wapi.
Wakati huo kisaikolojia, ni mambo gani yalikujia kichwani kwako baada ya kuambiwa Isabella, sasa una maambukizi ya corona?
Nikawa ninajiuliza, yani sasa nimepata wapi hata na nini? Mawazo yalikuja kwa kweli, kwa nini nilikwenda au nilifanyeje na nini? Lakini baadaye mara nyingi mimi nikiwa nimepata tatizo huwa na breathe in na ku breathe out mara 7. Kwa hiyo nika breathe in na breathe out mara 7, nikapiga magoti, nikapokea, lakini nikasema ninayo kila sababu ya kuilinda jamii yangu isije ikaambukizwa kupitia mimi.
Ulidhani kwamba kuna uhakika wa wewe kupona kutoka katika tatizo hili?
Nilikuwa nina uhakika kwamba nitapona kwa sababu nilichogundua na kusoma kupitia huu ugonjwa kwamba waathirika wakubwa wa hivi virusi walikuwa ni watu wale wenye kinga pungufu ya mwili, lakini pia ni umri wa wazee kuanzia miaka 65 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanipa hope kidogo kwamba nilikuwa najijua kwamba sina magonjwa mengi yale ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo lakini pia nilikuwa ninasoma sasa kupitia huo ugonjwa najifunza kwamba ukiweza kupokea na kutuliza akili yako unaweza ukapona. Kwa vyombo vile vya habari, mitandao ilivyokuwa inaongea na nini, mimi kwa sababu nilikuwa tu nimetulia, yani nimetulia tu akili yangu na kuona kwamba na nilivyokuwa karantini nafanya zangu mazoezi na kunywa zangu maji na kula chakula vizuri, nasoma vitabu na niko very positive. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kabisa kwamba Mungu atanisaidia na nitapona. Kisaikolojia mimi nimeshajiandaa na ndio kwa maana nilipewa maelekezo yote nikiwa karantini kwamba ukitoka lazima mimi mwenyewe pia niweze kujilinda na kuilinda familia yangu na jamii nzima kwa ujumla. Na ndio kwa maana hapa tunavyohojiana nimevaa barakoa, lakini pia na sanitizer na keep social distance. Kwa hiyo nina hiyo taarifa, sio kwa vile kwamba nimepona and then na mimi tu niweze kuwa nikijiachia au nini, lakini tayari mimi ni balozi wa huu, yani wa hili tatizo. Kama Mtanzania wa kwanza kupata maambukizo, lazima pia mimi niweze kuwa mtu wa mfano ili kuweza kuwafundisha watu wengine. Lakini kwa swala la unyanyapaa, niseme ukweli, mimi nashukuru sana Watanzania, sijaweza kunyanyapaliwa na mtu hata mmoja, zaidi ya watu tu kuninyosha kidole, ada pengine wanasema ni yule pale ambaye mimi sioni kama mbaya sana kwangu mimi, kwa sababu mtu mwingine pengine alikuwa anijui, mmoja ananifahamu, anaweza akaninyosha mkono, mimi hiyo nimeikubali, siiti kama unyanyapaa. Lakini pia nataka niwaambie kwamba wale zile jamii ambazo tumesikia watu wengine wananyanyapaliwa, hakuna kitu kibaya kama unyanyapaa kwa mtu ambaye pengine anaumwa au amepona. Wakati tunaambia wengine wanatengwa majumbani, wananyanyapaliwa, wanafanyeje. Kwa mimi ningeomba Watanzania kwamba tuweze kupendana na tuone namna gani tunaweza tukawasaidia wale ndugu zetu au jamii au marafiki ambao wameathirika na corona.